Sasa madam, Na unaonekana umeiva manze, mademu wazuri hivyo wanatokanga wapi huku?
Poa. Huku huku tu.
Bana, hii Kenya imekuwa nzuri sana kama iko na mademu wazuri hivyo.
Mhm.
Manze sasa si uniambie, unajua nimekuona sana, nimekuona siku mingi sana, mpaka nikashindwa manze huyu demu wangu anatoka wapi?
Mhm. Mi niko.
Sasa hii nimefurahi sana. Unajua sasa hii sasa nimekuangukia, nime feel poa sana yani.
Aha. Aha. Mi niko.
Sasa unajua dunia ni kubwa sana lakini sasa kupata mtu mrembo hivyo si hivyo ati yani hapatikanangi hivyo. Hebu kwanza ngotea. Na unaonekana tu uko sawa yani.
Sisi tuko. Ah.
Kwanza hiyo luku manze, yani umepiga luku.
Ah, wacha kunienjoy wewe.
Yani si kukuenjoy manze.
Aki unanienjoy.
Yani unajua kama kitu ni kizuri inaambiwa ni kizuri, hakuna haja ya kuficha.
Eh? Aha.
Yani hebu piduka.
Kwa. Ai, wacha kunienjoy aki.
Ah, manze, hapana unajua si chocha, unajua ni vizuri.
Manze hiyo ni chocha. Eh?
Wanga napenda kuongea ukweli sana sana.
Mm.
Si vizuri kuongea uongo.
Aya, basi niambie.
Hebu andika namba yangu hapo. Wewe unaonekana umeiva manze.
Kwanza unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Halan ama meno mbili mchongo alo yani.
Aha. Aha.
Si ndio? Sasa unajua nimeona nikaona ile mali safi manze inapitia pitia hapo, nikaona manze hapa. Leo nikaona nikuje nijaribu.
Mm.
Nimekuja hivyo manze nikaona nijaribu.
Unaona kama utawezana na mimi kweli?
Ah, kuwezana, mimi sijaishindwa. Mimi nakuanga pale.
Wewe wezani na maisha yangu wewe.
Nashindwa aje? Mimi niko tu sawa, siwezi shindwa.
Mm. Aya, basi niambie venye unataka.
Sasa unakaa vizuri.
Mm.
Inaonekana wewe hadi huwezi kuwa na toto.
Ah, watoto niko na wao watatu.
Wangapi? Watoto kuna watatu.
Mm.
Sasa wacha tuseme watoto ni watatu.
Mhm. Mhm.
Na kwa nini mliachana na mwenye mlikuwa na yeye mbeleni?
Acha na stori za mwenye tulikuwa na yeye. Wewe si wewe mwenyewe umenikatia.
Hata kama nimekukatia unajua sasa hapo lazima tujue shida, unajua ni vizuri hakuna haja ya huyo aache watoto wake hivyo.
Mm.
Halafu ati umwache hivyo. Sasa ndio nilikuwa nataka na by the way mlikosania nini?
Wewe usijali, utalea watoto ndio tukua pamoja ama hautaweza?
Sasa unajua wacha ni kwanza tu unajua sasa huyo kama ni watoto walikuwa wake inafaa pale hapo sasa inafaa yani kama watoto ni wake inafaa mrudie tu mara moja ndio unaona si vizuri kufikia mwingine.
Swali. Mm. Wewe kwanza uniambie. Niambie kama utawezana na watoto. Wachana na stori za baba yao.
Sasa unajua hapo hapo hatuwezi sema kumekauka na hatuwezi sema hakujakauka, lakini ni vizuri baba ya mtoto akilea mtoto.
Mm. Haya sawa, kama utawezana na watoto wangu, mi niache.
Sasa nyinyi mtarudiana na yeye, mimi wacha tu niende.
Ni sawa.
Hata hiyo namba ufute, wewe usiende nayo.
Haina shida.
Nifikie kitu kingine. Nifikie kitu kingine.
Kama una pesa, sema huna pesa.
Niko na pesa lakini watoto hapana haki.
Hauna pesa, hauna kijana.
Hapana.
Ha? Pesa hauna.